واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد lisani wa biqalbi Ishaqa nabii Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yamezungumzwa mazuri ya faida ya manufaa ya kutuamsha ya kutuzungusha, na sisi tutazungumza kwa mchache. Pamoja nilikuwa simtaja ndugu yangu Sheikh Nur ambaye yuko hapa wa Msokio, ambaye pia ni katika wapenzi wetu, wapokezi wetu, inshallah na inshallah mjaze kheri kwa ukarimu wake. Hapa nilikuwa nimeandaa mada nizungumze, lakini Ustadh Siti akanichokoza, ikabidi ile mada yangu ni pende ile mada yake. Mada nilikuwa nimeandaa ni kallamahu na kallamatu. Nilikuwa na mada ya kallamahu na kallamatu, lakini sasa imebidi ningeupande huu. Hiyo taeleza madamu kwanza, taieleza mada ambayo tunaelezewa ni kisimama ama kusimama katika maulidi, kwa sababu kuna watu wengine huja maulidini lakini hawataki kusimama. Yaani maulidi wakubali, lakini kusimama ndio hawakubali. Yote wakubali. Na wengine ndio ajabu zaidi, kule kwetu sio huku, hawaingii maulidini hata kama ilikuwa harusi nini, haingii kwenye hadhara mpaka baada ya makamu ndio huingia. Kana kwamba ile kabla ya makamu kwa bid'a, lakini baada ya makamu ni sunna. Yaani atakaa nje mpaka tuashaka chini ndio tufanye nini? Ndio ataingia. Maana ilikuwa yeye vita vyake ni yale makamu tu, yashamalizika basi, lakini ile dua nini ile baada yake nini. Na wengine wafanya makosa zaidi, wakaenda katika hadhara, ikifika katika makamu kwa wamekaa chini, tafikiri ni ile nanga imetoka katika bahari, ili kile chombo boti ya majazi wakasimama. Na kama mwambia pengine mtu hawezi tena kusimama, na ni kitu kibaya. Mwanzo ni kumdharau Mtume, kisha kumdharau yule mwenye hafla. Ni kumdharau Mtume, ni kumdharau yule mwenye hafla, kumdharau. Mmoja tulikuwa naye Tanzania, Dar es Salaam, ilikuwa simame katika makamu, basi akakata kusimama, ndio hakusimama. Unajua mara nyingine jambo la kuandaa si sunna na ni jambo zuri, lakini umelifanya kwa madharau, basi ndio akakutia adabu. Ile dharau ambayo ni kibaya kama dharau. Dharau ndio mbaya sana. Dharau haitaki sunna, haitaki hadithi. Yeye amedharau makamu si sunna. Istihsan, istihsan. Kasoma usul fiqh, mama na istihsan. Istihsan. Na alisema istihsan nani? Ni Jaafar al-Barzanji. Hadha waqad istahsana al-qiyam. Istahsan. Je, wujud istihsan, istihsan, istishab, istihsan yafaa haifai? Kitu kimependekezwa na wanazuoni. Je, kitu kipendekezwa na wanazuoni huwa chafaa haifai? Nauliza nini? Wanazuoni pendekeza kitu yafaa haifai? Kwa nini kufaa? Yusuf ifaa kwa sababu wao ni wanazuoni. Kuwepo kwa wanazuoni ni kitu kifaa. Imam Malik akamwambia amalu ahli Madina hujja, yaani watu wa Madina wafanya jambo lolote ni hujja, dalili mfaa. Watu wa Madina kusema ulama wa Madina, amalu ahli Madina. Sasa ya amalu ahli Madina ni hujja, kaifa amalu ulama la yakun hujja? Ikiwa watu tu ni hujja, hii wanazuoni. Kwa wanazuoni wanaweza kupendekeza kitu, kile kitu kinachofaa hata kama hakina hadithi, hakina aya, lakini madamu ni wanazuoni. Si wanazuoni wetu sisi, hata upande wao pia. Wao wanazuoni wao tuingia musabaka Qur'ani, mashindano kuna wengi watutolea hadithi na aya. Wakaja mtu anafanya musabaka katika musabaka wa Qur'ani, Abu Huraira alipata namba ngapi musabaka? Eh, bora ulifanya hafla za madrasa kutoa zawadi. Mtume alifanya hafla gani? Sina mpaka alipata shahada gani? Hutoa shahada. Je, masahaba alipata shahada? Hakuna shahada. Ufanya hafla ya kufungua msikiti, ya kufungua madrasa. Sasa zote hizi Mtume alifanya, maswahaba alifanya, mbona usifanya? Ni ulama. Sisi tusikubali. Sasa kwa nini ulama wenu kufanya jambo la faa, lakini ulama wetu halifai? Kwa nini wanazuoni hadha waqad istahsana alqiyama inda dhikri Maulidi sharifi a'immatu dauri riwayati wa rawiya fatuba thumma tuba liman kana ta'dhimu sallallahu alaihi wasallam ghayata marami wa marmatosha dari kusimama hadha hili wakad istahsana, hakika wamelifanya vizuri alqiyama kusimama inda dhikri maulidihi sharifi, wakati wa kutaja mazazi yake mtukufu. Nani alifanya sasa? Aima, wanazuoni, shehe, mashehe, maimamu, aima. Ukisikia mtu akiwa imamu ndio ni imamu, sio imamu wa kuswalisha, ni imamu, imamu wa elimu. Ndio tukafahamisha siku ya ziara watu na Imamu Rahli kusali kuswalisha swalisha. Imamu ni imamu katika nini? Aima tuseme Imamu Ahmad, Imam Malik, hao ndio imamu. Aima tu sio uswalisha hata shuruti imamu zijui. Nataka kuna lazima uswalishe na sijui shuruti imamu. Na kama wajua mtu ambaye shuruti imamu, kama shuruti imamu basi tujue. Sijui shuruti imamu, ujue shuruti qudwa wazijua. Aima hao ni wanazuoni dauri wenye mapokezi wa ramia. Yaani wao wamepokea na wao wamepokewa. Wao wamepokea. Fatuba liman kana ta'dhimu sallallahu alaihi wasallam hada marami. Furaha pepo ule ambao kwamba mwenye kumheshimu Mtume na akamtukuza, kwa maana atasofanya kiama ana taadhimu Rasulillah. Kila sisimama katika makamu anamdharau Mtume, kila anaopiga makamu anamdharau Mtume, licha kumtume. Hizo tunakuja tunakilia tuangalia hujja tu akili za kiakili. Hivyo ukaja hapa mahali watu wote wakainuka, mmoja hakuinuka, atakuwa amekuheshimu amekudharau. Na Mtume fanya hivi, wewe baba yako akija nyumbani kwako utafanya mama yako utafanya nini? Mgeni kuja kwako, mgeni kuja kwako amekaa tu chini, utafanya nini wewe? Je, mamako na babako akija kwa kusimama, umemheshimu umemdharau? Sawa. Mheshimiwa tu serikali utafanya nini? Wewe uko ofisini mmoja mheshimiwa, hivi mheshimiwa akija fanya nini? Utainuka utakuja mshote. Kwani kusimama ni kuheshimu kudharau? Nauliza, kusimama ni kuheshimu ni kudharau? Baada ya kusema kusimama ni kuheshimu ni kudharau? Nini? Na kutosimama sana Mtume fanya nini? Imamu za Mtume fanya nini? Simame. Inda dhikri maulidihi sharif, makamu yamewekwa pale wakati wa kuzaliwa Mtume. Maulidi yote qalbu maulid almaqam, qalbu maulid, yani moyo wa maulidi ni yale makamu, ndio moyo. Na maulidi yote yasherehekea makamu, na maulidi kama hana makamu si maulidi, hata usihudhurie makamu. Pale kwenye makamu ndio kwenye makamu, pale kwenye makamu ndio kuna nini? Makamu lazima kiama kwenyewe kuna makamu, ama kuna wa amma man khafa, wa amma man khafa makama alwuqufu baina yadillah, kwa Mungu mwenyewe utasimama kumsimamia Mtume wa ma rasula. Na pia makamu, hakuna sahaba yoyote alomsifu Mtume kwa kukaa hata mmoja. Kumsifu Mtume kwa kukaa ni bidhaa, sio kusema huyu kwa kukaa ni bidhaa. Na makamu ndo asili, qu'ud si asili, makamu ndo asili. Kama unajua makamu asili, alladhina yadhkuruna Allah kwa qiyama, kisha ni asili. Sasa kile kitu kikitangulizwa ndio bora, kama sababu mashariki wa maghrib, lakini mashariki ni bora kushinda magharibi. Kutanguliza kitu sio kutanguliza, akutanguliza kwa ile kiamu ndio asili. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman, hasa Mungu asema wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kiama kwa kusimama, wa qu'udan na keti. Moja tujafanya maulidini wala junubi na kwa kulala, lakini pia kufanya nyumbani ukalala kutaja Mungu. Hata moja atakatulale pia chakula. Qur'an si hadithi. Allah subhanahu je, alladhina yadhkuruna Allah, kumtaja Mtume, kumtaja Mungu utamtaja nani? Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa Mtume, la udhkaru illa wa mimi Mungu sitotaja mpaka na wewe utaje.
Huwezi kumtaja Mungu bila kumtaja nani? Sasa itakuwa kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Mtume, si kumtaja Mtume. Alladhina yadhkuruna Allah. Ndio ustadhi akakwambia sasa, ukisema wewe ukasema unataka kusomea Mtume, sema hifadhi ya Mtume, alladhina kusema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, tafanya vipi? Itabidi la ilaha illallah Muhammad rasulullah, la ilaha illallah. Alladhina kwa kiyama Mungu wala shida ndio iko ama sivyo? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan. Kabi aliposoma shairi alisemaje? Laqad aqumu maqaman law yaqumu bihi, laqad aqumu. Kabi bin Zuhair alipotaka kuomba msamaha kwa Mtume aliinuka akasoma mashairi kwa kusimama. Basi Kabi ashasimama, wataka sisi tukae? Kabi ashasimama. Kusimama ni heshima. Mtume alikuwa akimsimamia Sayyidatina Fatima na Sayyidatina Fatima akisimamia Mtume, masahaba akisimamia Mtume. Mtume alipotoa ile hadithi, man sarrahu an yatamathala lahu nasu qiyama falyatabawa maq'adahu minan nar. Kuna hadithi ya Mtume, Mtume asema mwenye kufurahishwa watu wamsimamie, basi ajiandalie maskani yake ni ya motoni. Alipotoa hadithi hii, Hasan bin Thabit akasema qiyami lilazizi alayya fardun wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim ajibtu liman lahu aqlun wa fahamu yara hadha jamala wala yaqum. Hasan bin Thabit alimwambia Mtume, qiyami, kusimama kwangu, lilazizi, musma lilhabibi, alayya fardhu, ni lazima kusimama Mtume, wa tarku lfardhi ma huwa mustaqim, kwa tafaradhi hailingani. Ajibtu liman lahu aqlun wa fahamu, nastaajabu sana mtu ana akili na fahamu, yara hadha aljamala wala yaqumu, aona uzuri wa Mtume wala hasimami. Tumsalie Mtume. Kule Yemen kuna nyele ya Mtume, huruhusiwi kuiona mpaka ufanye makamu, mpaka na misala cha mtapaa uone asi uione nyele ya Mtume mpaka ufanye makamu Mtume.
طيب.
Alimamu Subki Alhafidh Asubki alifanya nini kusoma mashairi ya Mtume?
صلى الله عليه وآله.
Qalilun bimadhi Mustafa alkhatu min dhahabi ala waraqi min hasan min katab wa an tanhada al-ashraf ila samai qiyaman sufufan au biftia la rukab. Kusoma mashairi haya watu wote waliinuka. Alimamu Subki ni hafidh, watu wakainuka kwa sababu ya mashairi ya Mtume. Jamani, kusimama ni furaha. Nyie mtaki furaha ama hapa tutaka tufurahi. Wakasirika na watu watakasirika kama wao. Hataki watu furahi. Hataki mambo furaha yetu wote hapa. Mambo furaha yetu. Hataki watu furahi. Kwa hiyo kusimama ni furaha. Na mtu furaha zizidi husimama ama kusimama. Nyinyi makaa mwangalia boli, football eh? Ile goli likiingia pale kwenye goli mfanya nini? Kwenye holi, kwenye sinema, kwenye jamani, wafanya nini? Wafanya nini? Goli nini? Se goli nani? Goli nini? Ngozi. Jamani, watu wazima wasimama tena, hata kuzungumza mjui tena, mlikuwa mabubu ama mabubu nenda pale goli, sijaifunga. Sasa mzungumze ni nini tena? Ni furaha si furaha? Wewe kama hutaki kusimama, nenda mahali saa 12 kuna bendera, ima ya asubuhi ama jioni, ima yapandishwa ama tena tufanye kitu, bendera yapandishwa, wewe ukae tu, utafanya nini? Utafanya eh? Kama jaribu, kama unataka jaribu, fungwe. Je, wasimamia ile bendera? Ile bendera ni haja gani? Rangi tu zile nyeupe, nyekundu. Wewe wasimamia kitambara, hutaki kumsimamia Mtume. Tumheshimuni Mtume. Mtume anataka kuheshimiwa.
صلى الله عليه، صلى الله عليه، صلى الله عليه.
Mtume anataka taadhim. Mtume anataka heshima. Kukaa ni kumdharau Mtume. Wala hakuna dalili, na kama kuna dalili watuambie, kuna hadithi ama aya useme usifanye makamu, usiinuke. Hatufanyi, sisomi makamu, sisomi na misali, Hatufanyi, tuzungumza tu kisha tuamua tusimame, tufanye makosa. Eh? Hasoma na bisani tusimama tu. Tabia bida shirki. Hawatu na hatari ya bida. Maana itafika wakati atakwambia ukipiga kiti kwa nguvu bida hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na baada ya maneno mazuri hayo kutoka kwa